Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Kichafue TV, moja kati ya TV yako inakuletea stori nyingi za kimichezo. Tulikuwa kimya kidogo, ukimya wetu ni moja kati ya vitu bora sana tunavileta, moja ikiwa ni kutangaza kabumbu na kuweka sawa baadhi ya mambo. Azuka pamoja na Kuksi wako kujifua, tutakwambia nini kimefanyika wiki ijayo. Mechi zote zitakuwa live. Leo hii tumekusogezea stori nzuri kabisa ya Aucho, namna alivyozungumza jana kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba yeye amejitengenezea sayari yake yeye mwenyewe, hakuna mchezaji yoyote au mtu yoyote wa kumfananisha naye. Haya maneno itakiwa kuyazungumza yeye au wadau wa soka wazungumze kwamba kiwango chako huwezi kulinganishwa na mtu yoyote NBC Tanzania Bara. Niko na Azuka hapa, tunazungumza kiufupi, hii ina maana gani? Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana Cox. Hii ina maana kubwa sana kwa mchezaji yeye mwenyewe kutoka hadharani na kusema kwamba mimi nina uwezo mkubwa, siwezi kulinganishwa na wachezaji wowote wale, lakini wengi walijitokeza kama yeye alivyofanya. Ukiangalia ligi kuu ya England alikuwepo mtu anaitwa Balotelli, alisema mimi ni zaidi ya Cristiano Ronaldo na Messi.
Hata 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 Zlatan Ibrahimovic alisema mimi ni bora kuliko Messi na Ronaldo.
Yeah.
Kwa nini azungumze haya wakati wadau wa soka wapo wanaweza kazungumza pia?
Ya, lakini kulikuwa na nafasi ya wadau, mara nyingi wamesema kwamba Aucho ni bora katika nafasi yake, na ni kweli amekuwa ni bora, anatengeneza mpira, anafanya kazi nzuri, lakini sio atoke yeye hadharani na kusema mimi ni bora. Ilitakiwa bado awaachie wadau, yeye ubora wake auoneshe uwanjani, azidi kucharaza kandanda safi, aweke pasi zake, tumuone anakaba, anafanya majukumu yote ya nafasi ya nyuma.
Kwa haraka haraka Azuka, umri wake unaonekana umemtupa mkono, ni maji ya jioni kabisa. Hii kauli inamaanisha kwamba anazeeka na utamu wake, na hata kama akishaacha kucheza kabumbu asiwepo mtu yoyote wa kumfanisha naye.
Sio maana hiyo Cox umezungumza, lakini wamekuwa ni wajanja wachezaji kuzungumza, kwa sababu ukiangalia umri wake unakwenda, anatafuta mkate labda wa kumalizia malizia vilabu vingine viweze kumuona. Kama wengine wanashindwa kusema Aucho ni bora, basi anatoka mwenyewe hadharani, lakini ni kwamba yuko mwishoni mwishoni. Hata ukiangalia kasi yake uwanjani haijawa nzuri sana kama misimu aliyoanza Yanga. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anakimbia kwa kasi. Sasa hivi kasi imepungua, labda tusubiri tu ubora wake huo. Kuna wachezaji vizazi vipya vinakuja, lazima akubali yeye kwamba kuna wachezaji wanakuja, licha mimi nafanya kazi, lakini kuna wachezaji wengine wanafanya kazi nzuri kuliko mimi.
Anakuja. Asante sana. Hii ni Kichafue TV, tathmini ya fupi kuhusiana na kauli ya Aucho, namna gani hataki kujilinganisha na mchezaji yoyote Tanzania Bara. Hii ni Kichafue TV, endelea kutufuatilia.